Sakata la Dogo Pateni limekuwa kubwa sana hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, huku wasanii wengine wakubwa kama King Kiba na wengineo mapresenta wa radio station mbalimbali wakitia maneno, huku wakionyesha namna gani presenters wa Mjini FM walikosea juu ya kile walichokifanya kwa Dogo Pateni, huku akisema lile si jambo la kiungwana kabisa kufanyiwa kwa msanii Dogo Pateni, ingawaje ni mtoto mdogo walitakiwa kumtreat kama mdogo wao, lakini pia heshima kama ya msanii ilitakiwa kuwepo. Lakini vipi kwa King Kiba? King Kiba amekuwa upande wa Dogo Pateni huku akisema kwamba presenters wote wanatakiwa wajifunze kitu juu ya kile ambacho kimetokea, kwa sababu presenter hautakiwi kumlazimisha mtu ambaye unamfanyia interview kujibu kila swali ambalo wewe unamuuliza, na mtu yeyote ambaye anafanyiwa interview especially msanii ana haki ya kukataa baadhi ya maswali wewe kuyajibu, kama vile ambavyo amefanya Dogo Pateni, huku akisema kwamba sometimes ma presenters wanakosea sana na wao ndio huwa wanasababisha mitafaruku mbalimbali kati ya msanii na presenters ama msanii kwa msanii. Unakuta hata mabifu ya baadhi ya msanii kwa msanii yanasababishwa na wao mapresenters katika interview zao ambazo wanazifanya. King Kiba anasema presenters wa Mjini FM hawakufanya jambo la kiungwana, kwa sababu kikawaida kitu ambacho kama mimi msanii utaniuliza nikikiona hichi ni kitu personal, siwezi kukiweka hadharani kwa watu. Nina haki kubwa sana ama nina haki ya kuto kukijibu kile kitu, na usije ukanilazimisha kwa staili ambayo waliitumia presenters wa Mjini FM kwa Dogo Pateni, huku King Kiba akisema kwamba Dogo Pateni alikuwa yuko sahihi na ana kosa lolote, na wale presenters wanatakiwa wajifunze juu ya kile ambacho wamekifanya, na ikiwezekana watoke hadharani mbele za watu wamwombe msamaha Dogo Pateni na jamii ambayo inawaangalia, kwa sababu hawatengenezi picha nzuri katika career yao ambayo wanaifanya. Na ndugu mtazamaji wa World Trending TV, hii ni TV yako pendwa inayokusogezea habari za michezo, siasa, burudani, lakini habari za kijamii ambazo zinakufikia kila siku. Kama ndio mara yako kwanza unaungana nasi, haujachelewa, cha kufanya gusa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupokea habari, taarifa, notification na update zetu zote ambazo tunazifanya kila siku, bila kusahau comment, share, like ili ndugu na jamaa na marafiki wapate kujua nini World Trending TV tunawasogezea kila siku. Asante sana, endelea kutufuatilia kwa taarifa.